Now, two brothers who perished in the Mandera Quarry attack were laid to rest last evening in Likuyani constituency in Kakamega County. The brothers David Katimu and Wellington Katimu had been working at the Koromei Quarry and were killed alongside 34 other Kenyans when the Al-Shabaab attacked their tents at dawn on December 1st. Likuyani MP Enoch Kibunguchy challenged President Uhuru Kenyatta to use the new amendments to the security laws to fix the challenges in the security docket. Seven other Mandera Quarry attack victims were buried in Kakamega 6 days ago.
Nafikiria tulipata msiba huu tulipoenda nasi tukawa tumetega na kamera yetu ya Citizen.
Tumeambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba we have now loosened and we have given him the powers to be able to govern, na tunampatia miezi 6. Tukisikia mambo kama haya ya Daudi na Wellington na wengine na wengine, hivi karibuni hapa Kakamega tukazika watoto wetu 11. Sasa leo tunazika huyu, jana tulizika mtoto wa Hawa. Where are we going? So in 6 months, ikiwa hatarekebisha usalama Kenya hii, sisi tunamwambia afunge virako yake aende, tuchague kiongozi. Tuchague kiongozi mwenye anaweza kulinda usalama ya Wakenya.